Kwa kweli mwenye anaweza kusema Tshisekedi atoke mu pouvoir, ule ni mlozi wa Kongo, ni mlozi wa Kongo, na msijiulize mengi zaidi juu M23 iko na matawi mingi ndani ya raia ya Kongo. M23 iko na batu ba mingi sana yenye walishaka logwa. Unajua umaskini ni kitu kibaya, umaskini ni kitu kibaya. Wakongomani kenye kinatuma tunateseka hivi, tunakosa amani kwa sababu tunatia maisha mbele mukila njia tunaitafutia amo maisha kusudi tupate franga, na njo maana uko nakutana mauaji iko mingi ndani ya peiye, mauaji iko mengi sana. Naona sawa vile Bukavu, tatizo ya Bukavu, sababu Bukavu hakuna kwenye banalima maharagi komale, hakuna kwenye banalima mihogo komale, hakuna kabisa. Maisha ya Bukavu ni bakomersa. Mtu anatoka Bukavu na vitu kukichwa mpaka anaenda mpaka anafika hata Lubumbashi kwa anatembea na vitu kukichwa. Sasa ule mtu mwenye anateseka na maisha vile, kesho atakutana wa kumpatia dolari 100 200 zenye akuhangaikia, atakosa kupatia adui njia. Basi ile ni shida ambao tuko nao ndani ya nchi yetu. Unasikia watu wanatoka kule ngambo ya Kavumu, ngambo ya Kabare, wanasindikizana na M23 kuionyesha njia ya kwenda Kalonge. Si ni umaskini ile yote ambayo inasumbua watu? Hiyo ni shida. Maana yake nchi yetu tuko na magumu mengi, lazima guvernema yetu ya Kongo ifungue macho juu ya hili jambo. Ifungule macho kabisa. Me mwenye atasema ya kwamba rais atoke njoo batengeneze nchi, ule ni muuaji wa nchi, ni mlozi wa nchi. Bale njo barebele ya nchi benye banasumbua Kongo. Na bengine banasemaka, unakutana kuna bingine Papa Rajabu, wakati unasikia message kama ile, mtu anasema Tshisekedi atoke, unakase ile message, hapana kuitangaza, unaikase kabisa, haiko makosa, unaikase juu batu kama bale sio batu bazuri bakupita kwenye radio. Hapana, hapana papa. Tshisekedi yuko anafanya kazi, anafanya kazi sababu gouvernement ya Kongo angelikuwa mtu mwingine mwenye hana sagesse, haiko mtu ambaye iko na utaratibu mu mambo yake. Kama leo Kongo kama ilishakamatika, lakini kwa sababu Mungu alimupa hekima, amesikia mengi, anatumika kwa ujasiri, anatumika kwa upole, anatumika kutafuta makonesanse zake, hakujali matusi ya watu. Mpaka leo kwenye kwa anafikisha nchi ni kunjia ya kuelekea pazuri, ijapokuwa habiyamalizika sababu aba maadui bangali muinchi, lakini tuna uhakika na matumaini ya kwamba nchi yetu inaenda okolewa. Me pamoja na ile bazalendo basisinzie na basiwaze kama batue bunduki chini juu rais iko anaenda juu ya kutafuta usalama wa nchi. Hapana, wasimame kabisa. Njo vile ndugu yangu, tunashukuru tunashukuru, tunaamini nchi yetu itaokolewa tu. Vouloir upa, tunaomba usiku, tunaomba mchana, tunamsihi Mungu sababu Goma njo muji wetu, Bukavu ni muji wetu, Lubumbashi ni muji wetu. Na zaidi zaidi, Papa Rajab, generale mwenyiko huku ngambo ya Katanga Ajikaza afanye msako mukila patirage kwenye wanafugia mangombe, aone wachunga mangombe, makabila zenye zinachunga mangombe kunivo ya Lubumbashi, waangalie, wachunguze sana, sababu wale wandugu wanaendaka sawa vile mutoni inaendaka, hata uizuie itapata njia ya kupita. Njo vile walivyo, bajikaze sana juu Katanga ile nayo inaweza kuanguka mateka, wanaweza pita njia ya Tanzania, wanatokea Kalemi, wanapanda wanafika. Njia zao ziko mingi, wanapitia Mumalawi wanafika, wanapitia Mzambia wanafika, kila bana njia nyingi, na wanakuwaka na mtandao ya mrefu. Benye bako Tanzania bako na mtandao na benye bako Rwanda, benye bako Tanzania bako na mtandao na benye bako Kongo, bako na mtandao na benye bako Zambia. Njo vile banakuwaka abo balishaka funga neno moja tu mpaka Kongo bayangushake. Lakini pamoja na Mungu tunayeomba usiku na mchana hawataweza kitu, tuna uhakika. Asante ndugu yangu, Mungu akubariki tena na ulale pamoja na Yesu. Asante.
Naam, na asante sana. Nafikiri hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa usiku huu wa leo. Ni kwamba ndugu zangu, unajua kila kitu ambacho tuko tunafanya ni kwa sababu ya kutaka kuweka mambo yakae sawa, na najua kulingana na ujumbe huu ambao tumeenda kuusikiliza utaweza kukutoa sehemu moja na kukuweka sehemu nyingine na kuelewa ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili mambo yote yaweze kuwa sawa. Unajua kuondoka kwa rais sasa hivi utakuwa kuna picha moja ambayo binafsi haitakuwa na maana nzuri, kwa sababu kama leo hii tunaanza kujua fulani yuko hivi, fulani anafanya hivi, nini kinafanyika hivi, ni kutokana na kile ambacho tuko tunakiona sasa hivi. Tumekaa miaka 18, tuweke na miaka miwili, miaka 20 ya uongozi wa Hippolyte Kanambe. Mambo yalikuwa yanafichika chini kwa chini, hakuna kujua nani ni nani na nini kinafanyika. Lakini leo angalau tunaona. Sawa ndugu zangu, leo tunaona na inaeleweka kwamba watu ambao wako wanafanya hivi ni watu fulani, na yote kwa yote wale ambao wanahusika na mambo ambayo wako wanafanya wako wanakamatwa na wanatupwa ndani. Leo kuna majenerali zaidi ya 30 ambao wako ndani, makanali, mameja, ndio sisemi sawa, na watu wengine wengine ambao wanahusika na mambo ya ovyo ovyo wako wanawekwa ndani, tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo zamani. Rais alikuwa yuko analialia hapa anasema jamani, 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 kiongozi wa hii kitu ni Hippolyte Kanambe. Watu wasema unashindwa, oh sijui na nini, wewe unashindwa. Leo inakuja kubainika rasmi kwamba kweli alikuwa anayaongea alikuwa anamaanisha. Leo tunaona kila mtu kwa macho kwamba anaisupport kwa asilimia kubwa hawa watu ni mtu fulani. No. Niliwaambia hapa silaha ambazo zilitakiwa zitumike Ukraine ndio silaha ambazo Macron walizichukua wakazidetourne, zikaja wapi? Zikaja, unaona bwana, zikaja kushambulia Goma. Ndio hizo silaha ambazo zingeenda Ukraine, lakini zimekuja kushambulia Goma. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu tulikuwa hatujui, walikuwa wanatuficha, walikuwa wanatupumbaza. Lakini ujio wa Felix kila kitu tunaanza kukiona kiko wazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimpe adui nafasi ya kujaribu kutugombanisha, kumpa adui nafasi ya kujaribu kututenganisha, kumpa adui nafasi ya kuona kwamba oh, fulani aondoke, fulani asifanye hivi. Watu marais wengine wa nchi zingine wako. Nilitoa mifano hapo ya baadhi ya nchi ambazo mpaka sasa hivi wanaelekea miaka 30, miaka 40, wengine wamezeeka hata kutembea hawawezi kabisa, hata kusoma hawawezi, lakini wapo tu marais. Sawa. Sasa si wetu bado ana nguvu bwana, bado anafanya kazi kubwa, bado anaonekana ni shupavu. Mtaki kwamba aondoke hivi? No, no, lazima tumpe nafasi, tumpe nafasi nyingine ya kuangalia ni namna gani atafanya ili kutuondoa pale ambako tulikuwa tunakwama. So hii ni Baraka1 TV. Asante sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Nafikiri kwa leo tuishie hapa, mengine tukutane asubuhi kwenye habari zetu za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, The one and only in town, DJP.